Inapofanya confusion tu inakuwa ni vurugu tu. Unakuta inapofika swala la kwenda mbinguni, wanaweka ulinzi wa Mungu, wanaenda kwa mchungaji, niombee Mungu anilinde na nini. Lakini inapofika kwenye biashara zao, wanaenda kwa mganga wa kienyeji na anasema nilindie biashara, nilindie biashara. Una walinzi wangapi? Kwa sababu vyote hivyo vinatoka kwenye moyo wako. Huwezi ukasema kwenda kanisani na moyo mwingine, huku kwenda kwenye biashara na moyo mwingine. Unajitafutia vurugu ambayo hutajua namna ya kufanya. Unataka kulinda maisha yako, linda moyo wako. Unataka kulinda imani yako, linda moyo wako. Marko 11:23 nasema yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, nayo yatakuwa yake. Kwa hiyo imani ni ya moyoni. Moyo huo ambao unakuwa na imani kwa ajili ya kwenda kanisani, moyo huo huo ndio umeupandia mbegu kwa ajili ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ndani yako unaweka magugu, unaweka na ngano. Na kukitokea shida utamuuliza nani? Utamuuliza Mungu au utamuuliza shetani?
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.